Nitamtuma na PS wangu wakuje hapo, na mama Alice yuko hapa. Wapi Alice? Huyu waziri wangu wa mambo ya lands, na yeye ndiye anasimamia masoko Kenya mzima. Sasa wewe Alice, umesikia watu wa Kiriaini vile wamesema? Eh? Na huyu mama mnaweza kumwongelesha Kiingereza, muongeleshe Kiswahili, hata nyumba hata ya nyumbani mnaweza kumwongelesha huyu, si ndio? Apange soko ya Kiriaini. Si umesikia Alice? Very good. Hiyo soko atapanga, na tumesema tunajenga soko 20 mpya hapa Murang'a County. Ndio mama mboga pia afanye kazi mahali ambapo kuna stima, kuna maji, kuna usafi, na tuhakikisha kwamba biashara ya kila mtu inasonga mbele. Vile vile mimi nimefika hapa ili tukubaliane na watu wa Murang'a. Bado tuko na watoto wetu wengi katika Technical Training College, hata university yetu ya Murang'a hapa hawana mahali pazuri pa kuishi. Kwa hivyo tumesema tunajenga hostels in every technical training college. Tunajenga hostels ya watoto 300 as a beginning, ndio tuhakikishe, na mama huyu Alice ndiye anafanya hiyo kazi pamoja na mimi. Tumeelewana? Na kwanza mimi nataka niwashukuru watu wa Murang'a, nyinyi mmenisaidia sana. Unajua mmenipatia ni huyu Ndindi ananipangia mambo ya budget. Mmenipatia huyu Alice ananisaidia kazi ya wizara ya mambo ya ardhi, makao, markets na affordable housing. Hapa Murang'a vile vile mimi nataka niwaeleze tumewapangia mambo ya affordable housing. Nyumba 7,000 mpya tunajenga hapa Murang'a County. Na tunahitaji vijana zaidi ya 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Vijana wa hapa Kiriaini mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana wera ni wera? Ama tulikubaliana namna gani? Tunakubaliana wera ni wera. Sasa nyinyi mjipange. Na huyu Halis tumeanza manyumba ya kwanza pale Makenji. Tumeanza manyumba ingine pale Gatanga. Tuko na ardhi hapa Kiharu. Tutakuwa na mahali hapa kwenu tuhakikishe ya kwamba in every part of the Republic of Kenya tunapanga vile vijana wetu watapata ajira. Nataka pia niwatangazie, tumekubaliana na huyu mjumbe wenu Bwana Mugo ya kwamba every ward tujenge ICT hub, kwa sababu tunataka kupanga kazi ya ajira ya hawa vijana wetu. Vijana mko? Vijana mko? Mbona sisikii sauti ya vijana wa hapa Kiriaini? Mko area? Sasa nataka munisikize kwa makini. Nyinyi vijana munisikize kwa makini. Ya kwanza tumesema affordable housing. Kama wewe ni architect, kama wewe ni quantity surveyor, kama wewe ni electrician, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama ujipange na hiyo kazi ya affordable housing. Tumepanga ajira pale. Tumepanga vile vile ile hazina ya CDF. Sasa tumebadilisha sheria, itamwezesha huyu mjumbe wenu ajenge ICT hub katika kila ward hapa Murang'a, hapa Mathioya na Kenya mzima. Na hiyo ICT hub ndio tutapanga ajira ya hawa vijana. Ajira ya mtandao inaitwa digital jobs. Nikiongea na nyinyi saa hizi tuko na vijana 150,000 wanafanya kazi on the digital jobs space, na tunataka tuwaongeze ili every ward kuwe na mahali vijana wanapata ajira. Na mimi nimekubaliana na huyu Mugo ndani ya 4 months awe amemaliza ICT hubs ya hapa Mathioya. Mimi nitaweka kompyuta, mimi nitaingiza internet, mimi nitaleta walimu, na nimepanga vile hawa vijana watapata ajira. Vijana mko tayari? Nikileta kompyuta hapa mtashindwa nyinyi kufinya? Eh? Si mtafinya hiyo kompyuta alafu mweke pesa kwa mfuko? Basi mtajipanga na hapo. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mambo ya chai, mimi naona watu wa chai hapa wako na maneno ya chai, si ndio? Hii ni dunia ya chai, na iko shida ya chai kidogo. Tumekuwa na shida pale Mombasa,